Episodi ya kwanza inaanzia hapa kabisa kwa huyu mama. Huyu mama alikuwa mwenye nyumba. Sasa mara ghafla kabisa alipomwona mume wake ameenda kukojoa chooni, akaona kabisa anza kupakia pesa. Mfanyakazi kwa pembeni kabisa hakumuona, mfanyakazi akaanza kurekodi. Akasema huyu mama lazima aje kukataa. Ngoja nirekodi, lazima aje kukataa baadaye. Yule mama akafunga kabisa, akajifanya kama ana mimba. Akaanza kufungasha kabisa na vitambaa, zile hela anazifunika kabisa kwenye kindoo kidogo. Unaona? Sasa mfanyakazi aliporekodi, yeye akalamia. Akapita kushoto kabisa na zaka, akasema hapa mambo ya kinuka mimi nitakuja kuonyesha rekodi. Mambo ya kinuka nitakuja kuonyesha rekodi, maana pesa zilikuwa kibao. Yule mama anasema ngoja, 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 hawezi kuniona. Hawezi kuniona, pesa kama hizi anaziacha acha hapa mezani. Nikichukua mimi nikienda kulipia kwenye vikoba kule, hatojua chochote. Au nikifungua biashara, nafungua biashara ya siri siri, natafuta kijana, naendelea kula naye maisha. Sasa mara ghafla kabisa mume wake anatoka sasa chooni, kapitia chumbani moja kwa moja kuchukua mkoba ili aweze kupakia pesa. Anakuta pesa zipo. Maskini ya Mungu. Pesa ziko wapi? Zilikuwa hapa pesa. Kaanza kuhangaika sasa kutafuta pesa ziko wapi? Pesa ziko wapi? Mimi sielewi. Sielewi pesa ziko wapi? Sasa huyu mwanamke kabisa akaanza kumwambia mimba imekuwa kubwa, kwa sababu alimwambia toka muda kwamba na mimba ndogo sana. Mara ghafla sasa akawa haelewi mwamba. Jamani, pesa zilikuwa hapa, ziko wapi pesa? Mke wangu wewe uliacha pesa, mimi sijui. Mimi sijui, labda tumuulize mfanyakazi wa ndani. Labda tumuulize mfanyakazi wa ndani. Kibonge anasema hapana. Pesa zilikuwepo hapa dakika zero, mimi nimeenda kukojoa, nachukua begi nije nitie pesa, hazipo. Hapana, hizo pesa mimi nakwambia mume wangu, mimi sijui. Atakuwa amechukua mfanyakazi. Mfanyakazi ndio tabia zake. Sasa alipomwambia mfanyakazi, mfanyakazi aje kuchukua pesa hapa, mfanyakazi yupo anapika kule jikoni, muite. Wewe Sesi, Sesi, njoo utuambie ukweli, pesa umezipeleka wapi? Kwa sababu wewe ndio tupo na wewe humu ndani. Nani aliyechukua pesa? Sasa alipokuja mfanyakazi akaanza kuhojua, pesa ziko wapi Sesi? Sesi, pesa ziko wapi? Pesa zilikuwa hapa mezani, nimeenda kukojoa, nachukua begi kurudi kufungasha pesa hazipo, nipeleke benki. Pesa ziko wapi humu ndani? Mbona mnazidi kunichanganya? Mnazidi kunichanganya. Sasa Kibonge alianza kuwaka parapara kabisa kuelewa mshono mzima. Yule mfanyakazi sasa akasema, kiukweli mimi na ushahidi mzima nitamuonyesha. Ngoja tuone episode ya pili. Kumbuka Sesi amerekodi ushahidi mzima kuhusu zile pesa anazo huyu mama mwenye nyumba.